Hello guys, so leo tunaenda kujifunza namna ya kuchezea akaunti ya Twigamart Agency. So hii ndo akaunti yangu ya Twigamart Agency. Nadhani unaiona hii ndo akaunti ya Twigamart Agency. So account platform tumeianza leo na leo ndo tumeanza make money. Okay. So pako na kitu kinachoitwa referral link ama referral link program ambayo ndo hii. Hii link ukiikopi namna hii una uwezo wa kuitumia katika suala la kumuinvite mtu akajoin na ukamake money na ukaingiza pesa kupitia mtu huyu hapo mpaka level 3, yani ngazi tatu. So hapa kuna hizi hapa dashi nne pembeni hapo upande wa kushoto. So zenu utagusa pana kuna kitu kinachoitwa voucher ama activation voucher. Katika voucher hapa utakuwa ukiomba voucher kwa ajili ya kumactivate either client wako ambaye utahitaji kumjoinisha, ama anaweza akawa yuko pungufu kidogo pesa yake. So una uwezo wa kuactivate account yake kwa kuomba voucher kwa customer care na akakupatia voucher na ukaactive account yake. So pako na kitu kingine kinachoitwa deposit. Katika deposit hapa panakuletea mfululizo mzima, aidha unahitaji uweke pesa ili uspini. So kitu utakachokifanya ni kwamba utaenda deposit kama Tigo, Voda, Airtel, M-Pesa, Halopesa ama Zantel. Ukigusa katika deposit for example Airtel, katika Airtel ya ni kwamba itakupeleka katika menu husika ya mtandao wa Airtel ili uweze kufanya malipo na zeni udeposit kitu ambacho hapo nakihitaji. Okay, tunaendelea. So pako na kitu kingine kinachoitwa share to status. Katika share to status hapa unaweza ukawa una share kitu ambacho kipo katika platform. So pako na kitu kingine kinachoitwa level ama team. Katika team pana level 1, level 2 pamoja na level 3. Katika level 1 hapo wanapatikana wale watu uliowaunga wewe. Mfano watu wangu niliowaunga mimi ndo hao hapa, watu wanne ambao kwa kila mtu mmoja nimetengeneza shilingi 5300, 5300, 5300, 5300. Yeah. Pako na kitu kingine kinachoitwa level 2. Katika level 2 ni wale pale watu ambao wameungwa na watu wangu mimi sasa, wale wa level 1. Hao ndio watu wao ni level 2. Hao unaoona wako na alama za kijani, maanake wako active, wenye alama nyekundu wako inactive. So katika level 3 ni wale pale watu sasa walioungwa na watu wangu mimi. Hiyo ndio level 3 wanapatikana hapa. Nadhani unaona walioko active walishafanya malipo, ndio hao hapo wanaonyesha rangi ya kijani, ambao hawajafanya malipo wako inactive, ambao ndio hizo hapo alama nyekundu ambazo unaziona ni inactive, bado hawajawa activated, maanake bado hawajafanya payment. So hapa kuna kitu kinachoitwa withdraw. Katika withdraw pana withdraw, withdraw YouTube, withdraw TikTok, withdraw trivia, withdraw game na withdraw history. So katika hizi hapa sehemu ndo zinaonyesha withdraw zako wewe za pesa ambazo zitakuwa zikiingia kwa account. So utakuwa ukiingia for example katika withdraw ya unagusa. So utakachokifanya ni kwamba unapachika kiasi chako cha pesa na zeni unatia zako tiki. So una withdraw. Mimi siwezi withdraw kwa sasa kwa sababu sihitaji kutoa, yani niko na target ambazo nimeziweka. Hapa kuna kitu kinachoitwa reseller panel. Katika reseller panel hapa kuna baadhi ya vitu pia katika service hapa. Mfano hapo utakuwa either ukinunua followers wa Instagram ama Facebook ama YouTube ama TikTok, so vitu kama hivyo. Mfano hapa katika sell TikTok service. So katika sell TikTok service hapa ukishagusa ya itakupeleka namna hii. Sasa hapa wewe unahitaji kununua viewers, umeona eh? Ya hapo nauza, yani hapa ni kwamba unanunua sasa, unanunua followers ama unanunua viewers kupitia TikTok. Mfano unaweza ukaweka link yako ya TikTok hapa, then ukachagua viewers ili ununue hao viewers na waende wakaongezeke katika akaunti yako ya TikTok. Mfano nahitaji viewers wa shilingi Nahitaji viewers 5,000 ambao ni shilingi 9,700. Nikigusa hapa natupia link yangu hapa na buy, wanakata pesa kwa akaunti yangu na kuwa nimeshanunua viewers. Na hiyo pia iko pia upande wa YouTube, upande wa Instagram pamoja na Facebook pia unapatikana. Hata ukihitaji kununua like, followers, vyote vinapatikana. So hivyo ndo jinsi ya kununua like, viewers pamoja na followers ndani ya akaunti ya Twigamart Agency utakayokuwa nayo. Hapa kuna sehemu inaitwa in tournaments. Katika in tournaments pana mchezo unaitwa chess pamoja na checkers. Ya para chess pamoja na checkers. Sasa hii hapa ndio mchezo ambao unaitwa chess. Hii ni chess. Ya ukicheza chess ni kwamba una make money. Okay, tunaendelea. Hapa kuna sehemu inayoitwa spin and win. Katika spin and win pana sehemu ambayo inaitwa free spin pamoja na spin and win. Katika free spin ni kwa yule pale mtu mpya ambaye atakuwa amejoin, utazungusha hii hapa free spin pasipo ya kukatwa makato yoyote. Katika free spin namna hii. Hii ndo free spin ambayo naizungusha, ambayo nitaingiza pesa bure kupitia hii hapa free spin. Maana yake katika free spin nimeshinda shilingi 10. Ndio nimeweza kujishindia katika hii hapa free spin. Hapa kuna sehemu sasa hii inayoitwa spin and win. Katika spin and win hapa ni kwamba utakuwa ukibeti ile pale pesa ambayo inapatikana katika akaunti yako ya Twigamart Agency, ambayo katika balance niko na hicho hapo kiasi hicho. So katika kiasi hicho nina uwezo wa kuweka kiasi cha kuanzia 485. Nikiweka hapa, nikishaweka amount, so nakuja kuspini, ndo nitajishindia kiasi cha pesa ambacho mimi nitakuwa nahitaji kushinda. Aidha katika spini mnafahamu ni jinsi ya kubeti. So ukiweka pesa pale ni kwamba unakuja una spini na unajishindia. Okay, I hope tunaelewana. Oh, pako na sehemu nyingine hapa. Acha tuendelee na maelekezo ili tuweze kuelewana vizuri. Pako na sehemu inayoitwa pay per click. So hii sio ya muhimu sana, ila pako na sehemu ambayo inaitwa hii sehemu yenye pay per click, pako na sehemu inayoitwa review ads. Katika review ads utakuwa ukiview matangazo. Mfano haya ni matangazo yaliyowekwa. Ukishagusa view ad ni kwamba unaingiza pesa kwa sababu unakuwa tayari umesha review ilo hapo tangazo. Hapa kuna sehemu nyingine inayoitwa WhatsApp earning. Yeah, WhatsApp earning. Katika WhatsApp earning ni kwamba utaingiza pesa kupitia wale pale viewers wa katika status yako. Ya kidogo unaona kuna kitu ambacho hakipo sawa hapa katika WhatsApp earning, lakini kila kitu kiko fresh. Katika WhatsApp earning. WhatsApp earning. WhatsApp earning hapa ni huwa zinawekwa posters za kampuni zenu, unaweza ukapost katika status yako na ukalipwa kupitia viewers. So now I hope ipo katika service. Hapa kuna sehemu inayoitwa claim reward. Katika claim reward hapa utakuwa ukipewa reward ama aidha unahitaji akaunti yako ya Instagram uweze kupromotiwa, ama akaunti yako ya Facebook ikuzwe page yako, ama TikTok, ama akaunti yako ya YouTube. So ukija katika claim followers hapa ni kwamba utatia link yako, then utagusa claim followers, mambo yataenda sawa. Utapewa followers katika Instagram yako, utapewa viewers katika akaunti yako ya YouTube, wewe kama memba wa Twigamart Agency. Hapa kuna sehemu inayoitwa Forex Reasons. Hapa katika Forex ukihitaji jifunza Forex unaweza ukastart course hapa na ukaanza kujifunza, ukaenda get course material, ukawa unajifunza namna ya kufanya forex na ukaanza kutrade. So ukipitia hizi videos zina mafunzo ya jinsi ya kufanya forex kama unapenda kutrade. So then hapo pana mafunzo. Pana sehemu inaitwa review TikTok video. So pana sehemu inaitwa TikTok. Ukiingia katika TikTok au unakutana na video hizi hapa. Ni video ambazo una watch na then una make money. Ukisha watch tu money zinaingia kwa akaunti yako. Ziko video takriban 6 ambazo una watch na una make money. Tunaendelea katika TikTok. Katika TikTok hapa hapa pana sehemu imeandikwa buy TikTok viewers. Katika buy TikTok viewers ni kwamba hapa unanunua viewers wa TikTok kama ulivyoweza ona hapo nyuma. Okay, tunaenda sawa. Hapa sehemu nyingine inayoitwa video, katika review YouTube video. Review YouTube video na yenyewe pia iko na buy YouTube viewers, ambapo hapo una uwezo kununua viewers wako wa YouTube na ukalipa na ukakuza chaneli yako. So katika hii hapa sehemu sasa ya review YouTube video, una view hizi hapa video na zenu una make money. Zote unazoziona hizo, kisha view una make money. Pako sehemu inayoitwa trivia. Katika trivia pana history pamoja na start trivia. Katika history panaonyesha maswali ambayo umekwisha kuyajibu kupitia hii hapa trivia quiz. So for example hapa ndio yanakaa maswali ya trivia. Kwa mfano hapo amekwambia bonyeza hapa ili uanze kuyajibu. Okay, haya ndo maswali na maswali umepewa dakika moja uyajibu. Anakusema upi sio mkoa hapa Tanzania? Songea, Ruvuma, Arusha, Mbeya. Utaangalia ni upi sio mkoa, angalia wewe. I hope hapa ambao si mkoa unaweza ukawa ni upi, utajua wewe unajaza. Kama ni Ruvuma, kama ni Songea, sawa, utagusa. Upande mkubwa wa ziwa Victoria upo nchi gani? So hapo utaangalia ziwa Victoria upo upande gani. Kama ni TZ utaretouch TZ, kama sio, kama ni Kenya utaweka Kenya. So hapa anakwambia mlima mrefu Afrika Mashariki ni upi? Elgon, Meru, Everest, Kilimanjaro. Utagonga okay kama ni Kilimanjaro, sawa. So utakapomaliza utakuja kusubmit hapa. Ukisubmit ni kwamba utajipatia pesa, na ukishindwa maana yake hutopata pesa kwa sababu umeshindwa kujibu maswali. Anasema hujapata maswali yote, jaribu bahati yako kwenye trivia inayofuata, ama tayari umefanya trivia kwa siku. Okay, hivyo ndio jinsi ya kujibu maswali tunaita trivia ama trivia quiz. Pako na sehemu inayoitwa get ebook. Katika get ebook pana free ebook. Hapo utakuwa ukijifunza mambo mbalimbali about networking. Ukidownload hapo hiyo unapata peji zako kadhaa, unajifunza vitu vingi kuhusu network marketing. Pana sehemu inayoitwa airtime. Katika airtime pia pako na vitu vidogo vidogo tu hapa ambavyo si lazima ukavitumia, lakini pana sehemu inayoitwa profile. Katika profile hapa itaonyesha details zako wewe. Mfano details zangu, username ni savo45. Pana email officialsavoking@gmail.com, namba yangu ya simu. Upline wangu ni Zungu PhD 77. Password nikihitaji kuchange password na uwezo wa kuchange password, nika update profile nikawa na password mpya. Okay, pako na sehemu inaitwa contact us. Yaani hapo wasiliana na sisi sasa kupitia Gmail kama twigamatofficial@gmail.com. So unawasiliana nasi pia kupitia contact zilizo hapo, unatupata bila shaka kabisa kupitia online, kupitia WhatsApp yetu pamoja na katika Gmail unatupata bila wasiwasi. Okay, ukihitaji ku log out then una log out kwa akaunti yako namna hii ya mambo yanakuwa yameenda vizuri. So hivyo ndio jinsi ya kupitia akaunti yako ya ama jinsi ya kuitumia akaunti yako ya Twigamart Agency ama Twiga Mato Agency.
Hivyo ndo jinsi ya kutumia akaunti yako. I hope tumeelewana hapo guys. So twende tukapige kazi ndani ya Twiga Mato Agency na tukamake money vile nafaa kupitia mtaji mdogo sana wa shilingi 12,000. Ukihitaji kupata details nyingi zaidi unatucheki WhatsApp kupitia 0745048372 ama kupitia 0758186902. Hizo ndio namba zetu za WhatsApp zile tuna uwezo kufanikishia mambo, na pia ukajoin Twiga Mato Agency na ukatengeneza pesa vile inafaa. Karibu sana. Namba zetu za simu ndio hizi hapa, karibu sana. Okay, hizo ndio namba zetu za simu, pia zingine ni hizi hapa. Ukihitaji kujiunga na Twiga Mato Agency, so usiogope, tupigie tu, sisi hapa tupo kwa ajili yako. Okay, karibu sana.